Yourself.
E bwana, baada ya Mr. T-Touch kufanya kazi poa ya darasa na ngoma yake ya muziki, sasa sikiliza nikwambie, leo Billnass ameweka ramani yake ya muziki vizuri kwa mara nyingine tena baada ya kuachia ngoma yake ya Mazoea featuring Mwana FA, produced by huyo Mr. T-Touch. Wimbo wenyewe umetambulishwa rasmi kwenye kipindi cha XXL ya Clouds FM, na kesho video utaiona hapa kwenye Clouds ya Clouds TV with your girl Sade.
Wana sana ndo kwalibena CV, so sijue sana kama huna hata plan B.
Tell them, me no fear no one, me no fear no man, I can battle anyone.
Maana kujuana sana.
Airtel wana habari nzuri sana kutoka kwa Mr. Money. Wanakuambia kwa mwaka huu mpya Mr. Money anawarejeshia shilingi bilioni 3.5 wateja wa Airtel. Pia Mr. Money anawajulisha kwamba unaweza kujiunga na ofa kabambe na Airtel Money ambayo ndio habari ya mjini kwa sasa hivi. Bila Airtel wewe sio mtu, hivyo ujue, ambayo inakupa wewe mteja wa Airtel ofa lukuki zenye dakika, MB na SMS kibao zikiwemo. Kuna wadatisha internet na pia kuna vifurushi vya chuo. Kupata ofa hizi na nyingine kibao, piga nyota 150 nyota 60 alama reli, chagua namba 6 ofa kabambe. Usipitwe na ofa kabambe na Airtel. Kama huna line ya Airtel, kamata yako fasta, isajili uweze kunufaika na ofa kabambe na Airtel. Airtel, mtandao bomba kwa smartphone yako. Lakini pia usisahau kwamba tupo na Coca-Cola, unaonja msisimko wakati wowote, aidha ni mchana, asubuhi, usiku, wakati unaangalia Clouds, mpango mzima Coca-Cola ndo anasababisha. Kwa kuanzia leo kwenye Clouds ni kwamba leo Mheshimiwa Nape Nnauye alikuja kutembelea Clouds Media Group kwa sababu alitaka kusikiliza changamoto tunazokabiliana nazo na namna gani na bora ya kuwasiliana kati ya serikali na sisi kama chombo cha habari. Mpango mzima ulienda hivi.
Lengo la ziara, nataka tukutane na wanaotumia sheria tulizonazo, watuambie exactly nini wanakutana nacho, ili tunapoenda kuziangalia tuseme zibaki hivyo hivyo au ziboreshwe. Sijui kama umenielewa. Na ndio maana niko na watu wa TCRA nao wasikie, kwa sababu kwa kweli ndio mkono wangu wanaonisaidia kusimamia kanuni za contents.
Zile kanuni ambazo tunazitumia sasa hivi ni kama vile ziko kwenye dunia tofauti na sisi ambao tunaishi, kwa maana ya ukweli kwamba ni za muda mrefu sana, sio za wakati huu. Lakini pili, sina nia ya kuwachongea wale ambao wanakuwa kwenye ile kamati, lakini ukweli, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu iliko chini yako, kama inawezekana, hebu tuwekeweke kidogo na vijana ambao wanaweza kuzungumza lugha ya haya yanayoendelea sasa, kwa sababu wazee naona kidogo ni muhimu sana, lakini dunia sisi ambao tunaishi na wao wanaoishi ni tofauti.
Message sent, asanteni.
Swala zima la burudani, kile ambacho kikubwa kinakuvutia ama unaonelea ungeweza kushauri tuboreshe.
Mmefanikiwa kutoa kituo chenu cha televisheni yenu na redio yenu, mmefanikiwa kuitoa kwenye four walls, mmeipeleka kuwa owned na watu mtaani. This is very good kwa sababu wengi wanabaki kwenye kuta nne, lakini nyinyi mna vipindi vingi sana vya watu. Kwa hiyo watu wana feel kwamba ni studio yao, ni kituo chao. So especially vijana, this is good, I think. Very good, na nadhani ni mfano wa kuigwa. Yeah. Yaani mmeweza kutafsiri hiyo moto kwenye matendo, sababu I know challenge kubwa ni gharama, najua kutengeneza vipindi vya nje, lakini ukimanage kuwafuata watu kule waliko, wanaona ni kituo chao, na kwa hiyo ukirekodi naye definitely jioni ataangalia, kwa sababu anataka ajione. So you might be taking everybody in town, eh?
Na pia leo kwenye Clouds we have Ben Pol kwenye one on one interview. E bwana, kile kitu kipo under control. Niko na Ben Pol Bernard Paulo, umeona bana, moyo mashine wangu huyo, umeona bana. Karibu sana kwenye Clouds, mambo vipi?
Poa sana, asante sana. Happy New Year.
Hivi tulikutana kabla ama?
Mwaka huu hatujakutana.
Okay, happy new year to you. Mambo vipi?
Poa sana, thank you.
Alright, Ben Pol, issue ni kwamba right now kwenye una kazi yako phone, umeona bana, na inafanya vizuri, lakini hapa katikati kulitokea na mzozo kidogo, mara hivi producer akachukua hichi kakeka huko. Imeathiri vipi circulation na muziki wa phone?
Haijaathiri zaidi, imeongeza watu kutaka kusikia zaidi.
Alright.
Umeona watu wengi wametaka kusikia wimbo na soundije, nini wimbo gani unazungumziwa, umeona?
Kwa hiyo ile rate ya downloads, views japokuwa nimeweka audio lakini imeongezeka sana.
Watu wanataka kujua hii ngoma iliyochukuliwa iliyoibiwa ni ngoma gani?
DJ.
Yeah, okay. Na mpango wa video unakuwaje?
Mpango wa video tushafanya vipande vya Mr Easy, bado vipande vya kwangu mimi. Basi tugombane, tugombane, tuzozane, tuzozane, sikusema unichunguze, umeaibua mwenyewe.
Tukiachana na Ben Pol, leo we have Prince Dully Sykes ambapo juzi kati ali release video na audio ya Yono. Hebu tumsikilize inakuwaje.
Omwana gwe njagala yono, abalala bandeke yono. We mwana gwe njagala yono, abalala bandeke yono. Omulungi gwe siimye yono, tewali alimundesa yono. Mnanishangaza mnavyosema malaya, eti wanamchakaza, amechoka ile mbaya. Naitwa Prince Dully Sykes, brother man. Leo niko na Shade, mtoto fulani hivi kachanganya changanya, mtoto mkali.
Na mtoto mwenyewe ndo mimi hapa Shade pale kati. Anyway, karibu sana kwenye Clouds ya Clouds TV, kila kitu kipo under control kama kawaida. Umeona bana, Yono ni ngoma ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi, ni ngoma kutoka kwa Dully Sykes na nimesikia hicho kipande tu hapo na kinakuwa msuka. Eh bwana, kwanza imekuwaje kuwaje ukaweka kile Kiuganda pale kati? Manake hapo ndo panapochanganya changanya.
Kwanza kabisa Uganda, bibi yangu mzaa baba ni mtu wa Uganda.
Alright.
Anaitwa Bilijina Kiza Wyson. Pia Kiganda e-chorus ilikuwa ya Chameleone.
Oh yeah.
Alinipatia mwaka 2000 kama sio 99. Kwenye album yake ya kwanza nafikiri, kama sio ya kwanza ya pili. Alinipatia hicho kiitikio, lakini nilikaa nacho sana. Baadaye nikaja nikatengeneza beat 2014, 2015, 2016 ndo nikaandika sasa huo wimbo mwanzoni.
Okay.
Sio malava lava, unatembea kote mwisho unarudi hapa, unanipaga yote haubakishi, unanipa raha zote za dunia mimi nazipata hapa. Nimefunzwa mengi sana kutokana na WCB vile walivyonielekeza jinsi ya kupeleka mziki kwenye mitandao.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo Yono pia nahangaika, napita njia zile zile za Inde nilikuwa nimeelekezwa na WCB kupeleka.
Okay.
Kwa hiyo hata na imani mtonyo wa mwanzo Yono itazidi kidogo.
Okay.
Nasubiri kwanza baada ya Yono nitoe tena wimbo mwingine. Baada ya wimbo mwingine nijaribu kufanya show uwanjani peke yangu, nishirikishe tu vijana wadogo zangu 4 5, bendi 2 3, alafu nifanye show yangu mwenyewe ya live kabisa, napigiwa vitu live kwenye uwanja. Nitachagua uwanja gani, hata uwanja wa Taifa nataka nijaribu, kwa sababu mwanaume lazima uthubutu. Hata wakiingia watu 10, lakini najua nilithubutu kufanya show uwanjani na imani nitajaza watu.
Sasa basi, hii hapa mashabiki wenyewe mtanipatia majibu kama ni kutambalia nyota au talent ipo. Huyu ni Harmorapa ambaye kwa mujibu wake mafans ndio wanamfananisha na Harmonize wa WCB kwa kutumia gap hilo hilo. Umeona ameachia project inaitwa Sigawi Pasi, na sisi leo tumeongea naye kuhusu hii kazi na vile ambavyo binafsi anaweza iaminisha jamii juu ya uwezo wake bila kutumia slope ya Harmonize, yani ganda la ndizi.
Yako kwako mimi mwenzio shakuwa moko, hasa pale ukisafiri wanamisi vitu fulani hani.
Nishaanza kuachia ngoma yangu hapo rasmi, Usigawe Pasi, audio pamoja na video. Unaona, ila sikuona kwamba mtelezo nafasi nitumie, hapana. Ni muda, kila kitu kinakuwa na time na ni mpango ya Mungu mwenyewe pia. Unaona? Kwa hiyo issue kwamba watu waelewe tu, mimi sijakurupuka, nimeaso sana.
Amekutana na Dully Sykes pia kwenye set ya Clouds. Mambo bwana, anajisikiaje kupata nafasi hii? Kuna uwezekano wa kupata in the remix kweli?
Leo pia hapa nimekutana na Brother Dully, najisikia furaha pia kwa sababu hata ile siku ambayo nimekutana na Harmonize, Brother Dully mwenyewe alikuwa yuko kwa mbali hivi, unaona? Alivyoniona ile akaniita Harmonize, njoo, unaona? Kwa hiyo nikajisi ni Brother Dully kaniona nile muonekano wa Harmonize nini. Kwa hiyo nikajisikia faraja sana, na pia pale nimemuona pia leo Clouds TV tumekutana kwenye interview kama hivi. Pia nafurahi sana na amekubali, nashukuru, saluti sana Brother Dully.
Usiwape pasi, jua nimependa yani mpaka basi, yeah. Pisi zaidi ya
Rasi na kutunza ili mradi usigawe pasi. Anti we ni mrembo klaski, very nice.
Sasa basi, baada ya kutoshiriki katika michuano ya kimataifa ya Africa AFCON 2017 kwa miaka 39, Uganda imefuzu kushiriki michuano hiyo mwaka huu inayofanyika nchini Gabon. Na katika mchezo wake wa kwanza, Uganda versus Gabon wamepoteza kwa kufungwa goli 1-0. Kumbuka Uganda ni nchi pekee inayowakilisha East Africa katika michuano hiyo ya AFCON 2017. Basi sawa, everything kimeenda under control. Ni check katika page yangu ya Instagram ambayo ni @ShadeWeris, alafu kila kitu kitakuwa poa poa, au vipi bwana? Kesho nitakuwa na Billnass kwenye Clouds kwa kutambulisha video yake rasmi inajulikana kama Mazoea featuring Mwana FA. Airtel wana habari nzuri sana kutoka kwa Mr. Money. Wanakuambia kwa mwaka huu mpya Mr. Money anawarejeshia shilingi bilioni 3.5 wateja wa Airtel. Pia Mr. Money anawajulisha kwamba unaweza kujiunga na ofa kabambe na Airtel Money ambayo ndio habari ya mjini kwa sasa hivi. Bila Airtel wewe sio mtu, hivyo ujue, ambayo inakupa wewe mteja wa Airtel ofa lukuki zenye dakika, MB na SMS kibao zikiwemo. Kuna wadatisha internet na pia kuna vifurushi vya chuo. Kupata ofa hizi na nyingine kibao, piga nyota 150 nyota 60 alama reli, chagua namba 6 ofa kabambe. Usipitwe na ofa kabambe na Airtel. Kama huna line ya Airtel, kamata yako faster, isajili uweze kunufaika na ofa kabambe na Airtel. Airtel, mtandao bomba kwa smartphone yako. Lakini pia usisahau kwamba tupo na Coca-Cola, unaonja msisimko wakati wowote, aidha ni mchana, asubuhi, usiku, wakati unaangalia Clouds, mpango mzima Coca-Cola ndio anasababisha. Bye bye, see you tomorrow.
Woke up this morning, you got yourself your